Yes.
Bwana akaweka ujumbe ndani yangu kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia na kwa ajili yako. Wiki iliyopita Bwana ameendelea kutufundisha kwa habari ya kukataa kiatu cha Sauli, na kwa neema ya Mungu, Mungu akatusaidia.
Yes.
Na wiki iliyopita tukajifunza habari ya mtumishi wa Mungu Eliya, ambaye kiatu kilimnasia ndani yake, akasahau wema wa Mungu, akaenda chini ya mretemu akijiombea nafsi yake imtoke. Haleluya.
Yes.
Leo Bwana ameweka neno kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe kwa habari ya toba ya kweli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nikaongeza kweli? Toba nyingine si kweli, lakini kuna toba ya kweli.
Ndio.
Toba maana yake ni nini? Toba neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania lenye maana ya kugeuka au kubadilisha mwelekeo. Mtu akifanya toba, maana yake anageuka, anabadilisha mwelekeo wa maisha yake. Haleluya.
Yes, amina.
Ni neno ambalo linamaanisha kugeuka, kutoka katika dhambi na kumgeukia Mungu kwa njia ya maungamo. Toba ni msimamo wa mtu kujutia dhambi zake na kuamua kurekebisha alipoharibu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mara tu baada ya toba hufuata matendo mema kuonyesha kwamba mtu huyu sasa amebadilika kupitia maungamo yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi ya leo tumeona watu wakiongoza saa ya toba hapa, maana yake wameungama kwamba wanageuka kutoka duniani na kuelekea katika ufalme wa Mungu na kuyatenda yaliyo mapenzi na makusudi ya Mungu. Lakini pia toba ni tendo la imani la kurejesha roho iliyopotea katika dhambi na kumwelekea Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Pasipo Roho wa Bwana kumsaidia mtu, hakuna toba ya kweli.
Yes.
Waliopita kuokoka hapa, hakuna aliyekaa karibu yao akawashawishi shawishi, bali Roho wa Bwana ndani yao aliwafanyia msaada kwamba ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kumrudia Bwana.
Ndio. Yes.
Na watu wale wakatii, wakaamua kugeuka na kumrudia Bwana. Haleluya.
Amina mama.
Toba sio kujisikia mwenye hatia tu. Toba sio kujisikia mwenye hatia.
Ndio.
Baada ya hiyo hatia unafanya nini?
Yes.
Makanisa baadhi siku za mwisho masomo ya toba hayafundishwi, lakini mimi hapa nitafundisha toba ya kweli.
Ndio. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Yes. Amen.
Toba sio kuhuzunika tu. Unahuzunika tu. Nahuzunika niliiba, nahuzunika nilifanya na ile. Baada ya kuhuzunika kitu gani kimefuata? Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Kitabu cha Korinto wa pili sura yake ni ya pili kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisio na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Toba ya kweli hukupeleka kwenye toba.
ya kumgeukia Mungu. Lakini huzuni iliyo kwa jinsi ya kidunia huleta mauti.
Ndio.
Ndio maana unasikia mtu amejitundika mwenyewe. Kwa nini? Kulikuwa na ugomvi tu kidogo na jirani yake, akakwazika, akajitundika, akanywa sumu. Kwa nini? Ni toba ambayo ni ya namna ya dunia hii, uchungu ambao ni hasara. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini toba ya kweli inakusogeza kwa Bwana, inakuonyesha umekosa, inakuonyesha ugeuke, alafu unaishi sawa sawa na maneno ambayo umeyakiri.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 26 kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Wayahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yaliyoambatana na kutubu kwao. Kumbe mtu anapotubu, mtu anapofanya toba, anatakiwa abadilishe mwelekeo. Kama alikuwa anakwenda kaskazini, anageuka na kwenda kusini.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Inashangaza Wakristo wengi wanatubu, lakini akishatubu anarudi pale pale.
Yes.
Naongea na mtu hapa,
Ndio mama.
unatubu, unasema Bwana nisamehe dhambi zangu nazojua na zile ambazo sijui, ninaomba rehema mbele zako, nitakase kwa damu yako.
Yes.
Lakini asubuhi na mapema umeanza usengenyaji. Hiyo sio toba ya kweli.
Ndio mama.
Unaenda mbele za Bwana, Bwana unirehemu, Bwana unitakase, Bwana unioshe, mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa mdokozi, nimekuwa mwizi nisiyejulikana, lakini nafsi yangu inajua, roho yangu inajua, Bwana ni rehemu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Baada ya siku mbili umerudi pale pale,
Ndio.
na maombi unafanya na sadaka unatoa, lakini umerudi pale pale. Hiyo siyo toba ya kweli, na maombi hayo Bwana hayasikii.
Ndio mama. Ndio.
Bwana anasikia maombi ya mtu ambaye ametubu na kugeuka.
Yes.
Aliye mwizi asiibe tena.
Tena.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini toba hizi za mipasho mipasho sio toba.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Toba ya kweli ni kugeuka, ni kuacha, ni kukimbia.
Yes mama. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatucheka anapoona tuko mbele zake, tuna maombi ya siku 3, tuna maombi ya siku 5, lakini ndani yetu tuna vitu ambavyo tunavibeba. Mungu anapotuangalia anacheka.
Ndio mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Toba sio kujaribu kuwa mtu mwema tu,
Ndio.
mtu mwema mwema tu yani. Kucha watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Ninafurahi kuwaona, ninawapenda. Unajitahidi kuwa mwema kwa watu. Toba sio kuwa mwema tu.
Ndio mama.
Toba ni maungamo. Rasa katabake.
Yes mama.
Unaungama, halafu unaacha, halafu unakuwa mwema kwa Jehova, halafu mwema na kwa watu.
Ndio. Yes. Yesu. Ndio mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Kitabu cha Isaya sura ya 64 mstari kuanzia wa 6, Biblia inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Anasema ni kama nguo yetu ya unyadisi, twanyauka kama jani
Ndio.
na maovu yetu yanaonekana mbele za Mungu. Uovu maana yake nini? Uovu maana yake ni dhambi isiyotubiwa.
Ndio mama.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine shetani hudanganya watu. Wewe umeokoka, umebatizwa maji mengi, unanena kwa lugha,
Ndio. Yes.
kwani kujitaabisha? Anakwenda mbele chumbani kwake pale, anasema pazia lilipasuka, hata mimi naweza kumwendea Mungu nikaomba toba. Swali inakuja, kwa nini unatubu na kurudia yale yale?
Ndio.
Unahitajika mtu wa kiwango cha juu cha kiroho kuliko wewe akusaidie hicho kifungo, akifungue hicho kifungo cha uovu, alafu ufunguliwe uwe baraka mbele za Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio mama.
Anasema tunanyauka kama majani. Watu hunyauka wanapotenda maovu.
Ndio.
Uwepo wa Mungu huondoka,
Yes.
Mungu huacha, huomba peke yao, hakuna majibu.
Ndio.
Na siku hizi ni rahisi na roho ya kukataliwa.
Yes.
Nimekuja niombewe, nimetupiwa roho ya kukataliwa. Hapana, wewe katika chumba chako cha ndani kuna uovu,
Ndio. Ndio mama.
yaani kuna dhambi isiyotubiwa
Yes.
na wewe unaijua, ila unajitahidi kuwa mzuri kwa watu ukionekana. Haleluya, Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, tunakwenda mbinguni.
Ndio mama.
Ndani ya roho yako unajua wewe ni mtu mchochezi.
Ndio.
Mchochezi ana mbingu ya kwenda kweli?
Hapana mama.
Hakuna.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima ufungue moyo wako wote, vyumba vyote.
Ndio.
Toba ya kweli ni kuacha na kugeuka.
Yes mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mathayo sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 7 inasema, hata alipona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyeonya ninyi kuikimbia ghadhabu inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana anawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinua Ibrahimu watoto, na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtu akifanya toba anageuka. Kuna matunda ya toba yanayoonekana.
Ndio.
Mwenendo hubadilika, usemi hubadilika, tabia hugeuka.
Yes. Ndio. Ndio.
Huyo ana toba ya kweli.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema shoka limeshawekwa kwenye mashina ya mti. Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Sijui wewe unazaa nini? Sijui unazaa matunda mema au mabaya, lakini shoka limeshawekwa kwenye shina la mti.
Ndio. Ndio mama.
Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa.
Ndio.
Na kushauri mchana wa leo, Bwana asikukate wewe.
Yes mama. Ndio mama.
Geuka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Geuka, zaa matunda yaliyo mema.
Ndio.
Ndani ya moyo wako kuna sauti inaongea, inakuambia wewe ni muovu,
Ndio.
hili unaofanya ni baya, wala halifai aliyeokoka, lakini unaendelea kulifanya.
Ndio mama.
Ukija mbele za watu unaonekana kama malaika.
Ndio.
Nataka nikuambie mchana wa leo, shoka limeshawekwa kwenye mashina ya miti.
Yes. Ndio mama.
Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa.
Ndio. Yes.
Watu ukataje? Unaweza kushangaa kila biashara inakufa,
Ndio.
vipawa vinaondoka, jua umekatwa.
Ndio mama.
Ulikuwa unaomba masaa 7, unashangaa dakika 2 tu wasema amen, umekatwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ulikuwa unawatia watu moyo waliovunjika moyo, baada ya kuwatia moyo umewasengenya, wewe umekatwa.
Ndio. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shoka liko kwenye mti. Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa.
Ndio.
Sijui Bwana amekuitia ni mahali hapa. Wengine ni wainjilisti, lakini hafanyi uinjilisti.
Ndio. Ndio mama.
Anasema unajua, siku hizi nina kazi nyingi, mambo ni mengi, wewe umekatwa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaposikia moyo wako hautaki mambo ya Mungu tu, jua umekatwa.
Ndio.
Rejea kwenye toba, rejea kwenye toba, rejea kwenye toba.
Yes. Leo leo. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ulikuwa ni mtu mzuri sana, unapenda ibada, unapenda nyimbo, watu wakiimba unarukaruka. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ghafla tu ibada unaiona kama ni kitu cha ajabu, wala Mungu akiongea hausituki. Uko kawaida kawaida tu, unakuja hapa kwa kucelebrate tu.
Ndio.
Hatuko hapa kwenye celebration, tuko mahali hapa kumfanyia Bwana ibada.
Ndio. Kristo aliye hai.
Nasema kumfanyia Bwana ibada.
Yes mama.
Tuko kwenye nyumba hii kumfanyia Bwana ibada.
Ndio.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Ulikuwa unasikia deni. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukimwona mtu hayupo unahangaika, unahangaika, unamtafuta. Lakini siku hizi nasema kila mtu na lake, kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe. Wewe umekatwa.
Ndio mama.
Rejea kwenye toba.
Yes.
Kanisa, rejea kwenye toba. Ndio maana tuna siku 3 za toba mbele za Bwana.
Ndio. Ndio.
Mambo ya kujifanya fanya wa kiroho wakati umekatwa, hayo mambo yamekwisha.
Ndio mama.
Kujidai wa kiroho wakati umekatwa, hayo mambo yamekwisha.
Kwisha.
Waliokatwa watawekwa wazi, walio wa kiroho watawekwa wazi.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hey. Amina. Yes mama.
Na mtu akikatwa anakata na wengine.
Ndio.
Mimi nilikuwa naimba kwa kweli, e Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Huyu ni mtu ambaye ana toba ya kweli.
Yes.
E Mungu nirehemu sawa sawa na wingi wa rehema zako,
Ndio.
uyafute makosa yangu, unioshe kabisa yale mambo ya siri ninayoyafanya nikiwa peke yangu, watu hawajui. Napochukua simu yangu naitumia vibaya, nasambaza habari mbaya, watu hawajui, lakini Mungu wewe unajua.
Ndio.
Mungu ni rehemu, Mungu nisafishe, Mungu nioshe.
Ndio mama. Yes.
Hiyo ndio toba ya kweli.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema maana nimeyajua makosa yangu, dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi kwa wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Ndio.
Unapofanya maovu peke yako, hauko peke yako, uko mbele ya macho ya Bwana.
Ndio mama.
Sasa unapoenda kwa Bwana, unamuomba Bwana rehema na toba, maana yeye amekuona toka mbali, anakutakasa, anakusafisha, anakuosha, unakuwa safi, unafanana na yeye.
Yes. Ndio. Yes.
Siku hizi za mwisho hizi ni siku mbaya sana. Haleluya.
Amina.
Watu hupenda neema ya Mungu.
Ndio.
Mtu anapenda ahubiri neno zuri la Mungu.
Yes.
Ndani yake hakuna uzuri, ndani yake kuna uovu.
Ndio mama.
Anasema naomba nikihubiri tu, yaani watu wote wapokee, watu wote wabarikiwe, lakini ndani ya chumba cha ndani kuna uovu, haujatubiwa.
Ndio. Ndio mama.
Bahati mbaya wengine wamekuwa mawakala bila kujijua.
Ndio.
Mawakala sio wale unaojua tu, wengine unao karibu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ambao wanaonekana kama wema, lakini hawana toba ya kweli.
Ndio.
Hutubu mambo, huyarudia mambo, halafu baadaye anapiga magoti, Baba, biashara yangu imekwama, naomba msaada wako.
Ndio.
Wewe ndani yako kuna uovu fulani hivi.
Ndio.
Mungu akiangalia hajibu hayo maombi, maana anaona kuna uovu.
Ndio mama.
Mungu atuhurumie sana.
Yes, amina.
Toba maana yake ni kuwa mkweli kuhusu dhambi zako mwenyewe. Kuwa mkweli kuhusu dhambi zako wewe mwenyewe.
Yes.
Unapokuwa kule ofisini uko peke yako, unapokuwa shambani, unapokuwa wapi na wapi, uko peke yako.
Ndio.
Ukiwa mkweli wewe peke yako, hiyo ndio toba ya kweli.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes, amina.
Kitabu cha Danieli sura ya 8 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema sura ya 9, samahani, sura ya 9 mstari wa 3. Nasema nikamwelezea Bwana wangu Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema zako na rehema kwao wampendaye na kushika amri zake, tumetenda dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lake walisema na wafalme, watu wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na walio mbali, katika nchi zote uliofukuza kwa sababu ya makosa yao waliokosea. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na kwa wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumetenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameharibu sheria yako kwa kugeuka upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Danieli akafunga, akaomba, kaomba rehema mbele za Bwana, akasema, Bwana, tumekutenda dhambi, tumeiacha sheria yako, hatukutii maagizo yako, turehemu Bwana, tusamehe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akasema, lakini sisi kwetu tuna haya ya uso. Haleluya.
Amina.
Mtu asiye na toba Ana haya ya uso.
Ndio.
Mtu mwenye roho ya gumegume hana haya ya uso. Lakini Danieli anasema tumekuasi wewe Mungu, kwa sababu kwa vinywa vya watumishi wako manabii walituambia sheria zako, maagizo yako hatukusikia, tumekuasi.
Ndio mama.
Kumbe kwenda kinyume na neno kwa namna yoyote, wewe ni muasi.
Ndio.
Unahitajika ufanye toba. Yaani neno moja tu kwenda nalo kinyume, wewe ni muasi.
Ndio mama.
Hata kama unahubiri, wewe ni muasi.
Ndio.
Hata kama unaimba, wewe ni muasi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuwa mkweli juu ya mambo yako mwenyewe, juu ya madhaifu yako mwenyewe, mahali ulipo mwenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio mama. Amina.
Watu hawa wakamgeukia Mungu. Danieli sura ya 14, sura ya 11 mstari wa 32, Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana asifiwe sana.
Yes, Lord.
Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Ndio.
Watu hupenda kutenda mambo makuu, lakini bado hawajamjua Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hawajamjua Mungu bado, lakini anatamani afanye mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, anang'ang'ana mwenyewe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndani ya wokovu kuna neema inatuendesha wokovuni.
Yes.
Hatung'ang'ani wenyewe.
Ndio.
Ukiona unang'ang'ana sana, umeiacha neema.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiona unataabika sana, maanake maombi yako wakati mwingine hayajibiwi. Rudi kwenye toba.
Yes.
Toba ni maombi ambayo hakuna mzimu unaozuia maombi ya toba.
Ndio.
Hakuna pepo, hakuna jini ambayo inazuia maombi ya toba.
Yes mama. Hakuna. Ndio.
Ukifanya maombi ya toba ukaenda mbele za Bwana halafu ukageuka, mambo yako yanakuwa safi.
Ndio. Ndio. Yes, amina.
Ndio maana shetani amezuia watu wasifanye toba.
Ndio.
Anajua akitubu, anajua akigeuka, mambo yao yanakuwa mazuri.
Ndio.
Ndio maana akawaongopea, akamwambia wewe tubu chumbani tu, umesamehewa tu chumbani. Yesu alikufa msalabani, pazia likapasuka, anaenda chumbani kwake.
Ndio.
Bwana ni rehemu, nimekutenda dhambi, nimekukosea haya na haya na haya, naomba unirehemu. Kesho asubuhi mapema anarudi pale pale.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho kuna viwango vya kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mtu anaweza kuchukua kiroho hatua mbili, mwingine tatu, mwingine nne, mwingine anakupandisha juu sana kulingana na neema aliyopewa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya kiroho hayatambulikani kwa jinsi ya mwili, ni kwa jinsi ya rohoni.
Ndio. Yes.
Hata nikiongea hapa, walio mwilini hawanielewi ng'o mpaka nafunga ibada, lakini walio wa kiroho wanajua Bwana anaongea kitu.
Ndio. Hey. Yes mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Ndio.
Je, Bwana asifiwe.
Amina.
Umewahi kujiuliza sala ya toba tunapoongozwa wakati tunaokoka inatosha? Haitoshi. Toba ni ibada endelevu.
Ndio.
Toba ni maisha ya Kikristo.
Yes.
Huu mwili huu asili yake ni duniani, maana umetoka duniani.
Lakini hii roho hii asili yake ni mbinguni, maana imetoka mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo vitu viwili vinashindana.
Yes.
Mwili unavuta, roho inavuta.
Hey.
Wagalatia sura yake ni ya 5 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema Wagalatia 5:16, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Roho na mwili vinapingana siku zote. Kwa hivyo Biblia inasema wala hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa nini? Kuna ushindani kati ya roho na mwili.
Ndio.
Mwili unataka mambo yake, roho inakwambia hapana, hii si tabia ya wana wa Mungu. Hapana, waliokoka hawafanyi hivi.
Ndio. Yes.
Hapana, unaonekana mpole lakini ndani yako wewe ni nyoka. Wanakwambia hapana, unafanya maovu.
Ndio. Yes.
Mwili unakwambia achana na hayo.
Ndio.
Amemwaga mboga, wewe mwaga ugali. Watu wa mwilini. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mtu wa rohoni anapenda roho yake itawaliwe na mwili wake utawaliwe na roho yake. Anajua mwili una tamaa mbaya. Haleluya.
Amina.
Unapotubu dhambi, kwanza unarejesha ushirika wako wewe na Mungu.
Ndio.
Lakini pia unajiandaa kwa safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini pia omba msaada wa Roho wa Mungu akusaidie maeneo gani umeanguka, maeneo gani umefanya vibaya, ili ya kwamba toba yako iwe toba ya kweli.
Yes, amina.
Kitabu cha Warumi sura yake ni ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema mwenyewe alitukomboa, anatutuombea na kuugua kusikoweza kutamkwa. Huyo Roho wa Mungu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama anatuombea yeye Roho, lazima tumshirikishe katika maombi yetu ya toba, atusaidie maeneo yote, afanye ukaguzi, atupekue, angalie wapi tumekengeuka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini pia katika toba, ialike damu ya Yesu Kristo ikusafishe na ikuoshe. Bwana asifiwe.
Yes.
Mathayo sura 26 mstari 28, Biblia inasema, na kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Nje ya damu ya Yesu hakuna ondoleo la dhambi.
Ndio.
Hakuna waganga, hakuna mizimu, hakuna makansela ya kiroho wanaoondoa dhambi za mtu.
Ndio. Yes.
Damu ya Yesu Kristo aliye hai ndio inayoosha na kusafisha.
Damu ya Yesu Ndio.
Na ukitakaswa utakasika, usigeuke tena nyuma.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na unapoomba toba katika jambo lolote, hakikisha kwamba umeomba mpaka ukapata amani moyoni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukajisikia amani moyoni mwako. Jua jambo hili limepita, limeisha, na sigeuki huko tena, naendelea mbele. Ndio Mungu anafurahishwa na wewe. Kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Ndio.
Ndio maana maisha yako ni makame, biashara haziendi, mtaji umedidimia, maana umeficha mambo mabaya.
Ndio.
Anasema bali aungamaye na kuziacha,
Yes.
huyo atafanikiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe kitendo cha kutoungama dhambi na kuziacha kinaleta laana, kinaleta balaa, kinaleta mikosi.
Ndio.
Wewe huna roho ya kukataliwa, bali wewe hujaungama na kuacha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sabu.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Faida za toba ya kweli. Kwanza kabisa, toba ya kweli huponya magonjwa yote.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Toba ya kweli huponya magonjwa yote.
Ndio.
Watu wengine wamelala, watu wengine hawawezi. Kumbe kuna mahali walimwacha Bwana. Kuna malango wameyafungua.
Ndio.
Wameshindwa kufanya toba ya kweli. Zaburi sura ya 103 mstari wa 3, Biblia inasema akusamehe maovu yako yote,
Ndio.
akuponye magonjwa yako yote. Kumbe ukisamehewa halafu unaponywa magonjwa,
Yes.
magonjwa ya rohoni, magonjwa ya mwilini yanaponywa mtu anapoungama dhambi na kuziacha.
Yote. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Unapoungama dhambi na kuziacha, unapata kibali mbele za Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini pia kuna madhara